Pale. Na wewe umebeba jogoo
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu unayetufuatilia kwa kutusikiliza na kututizama. Ni muda wa ushuhuda ambapo utasikiliza matendo makuu ambayo huyu babangu atatoa ushuhuda. Ni kitu gani hasa ambacho ana kiu ya kukushirikisha wewe ushuhuda wake ambao ametendewa na Mungu. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa jina naitwa Aldo Gobe, natokea Usetule. Mimi nilikuja mahali hapa nilikuwa nasumbuliwa macho.
kutoka Usetule na kujua Usetule.
Ndio.
Okay. Na nini hasa ambacho kimekufanya leo hii unataka kukizungumza juu ya ushuhuda ambao umetendewa?
Ambacho kimetokea, ambacho nataka kukiongea juu ya ushuhuda, nitaongea mambo mawili. Cha kwanza nilikuwa nikisumbuliwa macho. Nimesumbuliwa macho takribani kama mwaka mmoja na nusu.
Okay, macho yanafanyaje?
Yalikuwa yanauma, ni kama vimekaa vijiti hivi kwenye macho yangu.
Okay. Na ukachukua hatua gani ndani ya huo mwaka macho yanakusumbua hivyo? Uliamua kwenda wapi na wapi ili kuweza kupata tiba?
Nimezunguka hospitalini sehemu kama mbili, sikufanikiwa. Kila nikipata tiba macho yalikuwa hali inazidi.
Okay. Na walikwambia shida ni nini?
Waliniambia shida inawezekana nilikuwa nikifanya kazi za welding.
Ulienda wapi na wapi, hospitali gani?
Nienda Kitandililo.
Kitandilo Hospital.
Nilipofika pale, nilipoelekeza wakasema inawezekana nilikuwa ninafanya kazi za nani? Za kuchomelea nani?
Za kuchomea za wedding.
They said maybe I was doing welding work.
Nikawakatalia.
Ukaambia mimi sichomi wedding.
Nikakataa. Kaambia hiyo kazi sijawahi fanya. Wakasema sasa kama hujawahi fanya hiyo kazi, ngoja tukupatie dawa ambayo itakusaidia. Nikatumia dawa, kila nikitumia zile dawa hali haibadiliki, inaongezeka.
Sawa.
Ndo baada ya hapo nilipoona hiyo hali yani haibadiliki inaendelea, ikabidi kuna siku nikawa nasikiliza redio, nikapata stori za bwana na huyu Mkane.
Okay.
Nikachukua jukumu kwanza, nikamsimulia mke wangu. Mke wangu akasema uende. Nikachukua jukumu la kutoka nyumbani mpaka kufika kanisani. Nilipofika hapa nikashiriki ibada safi.
Bwana, ulikuwa unasumbuliwaje macho? Waambie watu watazamaji na wanaosikia kwa njia ya redio. Wengine wanasema hizi shuhuda za kutengenezwa.
Tell people how it happened.
Yaani macho mimi yalikuwa yanauma, yani yanauma kama yamewekwa vijiti hivi.
Kama amewekwa vijiti, sema vijiti vya kichawi
Ndio.
Vijiti vya kichawi Leo
leo vinabomolewa.
Today they're going to be broken.
vinabomolewa.
Madhabahu zote za kichawi
Madhabahu
All altars of
za
zote za kichawi
witchcraft, the
ukoo zinabomolewa.
za ukoo zote zinabomolewa.
clans are going to be broken.
Juu ya macho yani nilikuwa nikitazama taa, nilikuwa nakuta kama upinde wa mvua hivi, yani imezungukwa hivi, yani ile asubuhi ninapoamka nikiicheki taa hivi inawaka pale, nakuta ile hali, afu macho yanasumbua yanasumbua. Sasa pale mke wangu akanambia, bwana uende huku ulikosema huku bwana uende.
Forward in Faith kwa Anthony Mkane.
Ndio.
Baada ya maombezi uliporudi nyumbani, ndugu wanakuambia umeoa?
Ndio.
Mke wako uliporudi kwamba nilikuwa maombezi, akasemaje baada ya kupona?
After telling others you're in prayer, what happened?
Nilipopona, baada ya kupona mke wangu alifurahi tu, akaniuliza mara mbili mbili, akasema ni kweli mume wangu ile hali uioni safi.
Kwa saizi unaona vizuri na haijawahi kukusumbua tena.
Alafu ndio. Alafu kulikuwa kuna tatizo jingine, mambo ya unyumba ilikuwa sio rafiki.
Aha, okay. Na hiyo imechukua muda gani hasa? Ni kwa muda gani?
Hiyo imeanza toka mwezi wa 8 mwaka jana. Yani ikawa yani sio mimi si mwenzangu.
Okay.
Yani hayupo anayependa.
Okay, na ukachukua jukumu gani baada ya kuona hiyo changamoto kwa toka mwezi wa 8 huu?
Hilo jukumu kiufupi, nilipokuta vile nilienda kwa mganga wa kienyeji.
Kaenda kutafuta suluhisho sehemu nyingine.
Nilipofika kule kweli yule bwana kanidanganya danganya, nikadanganyika.
Okay, alikwambia nini? Kwamba alikwambia shida nini na nini?
Nilipofika pale akanambia kuna ndugu zangu mimi Kuna vitu waliweka njiani nikaruka. Na maana niliporuka mimi ndo nikawa nimeharibu mpaka kwa mwenzangu.
Okay.
Kweli nikawa hapo kweli nimeamini, akanipa dawa, nikatumia zile dawa.
Na vipi zilisaidia?
Sikufanikiwa. Aliniambia nikatumie takribani wiki, nikatumia.
Okay.
Sikufanikiwa. Akanambia ni ukiona hali inaendelea urudi. Niliporudi akanipa dawa nyingine. Aliponipa dawa nyingine haikwenda kufanya kitu.
Nayo
Na kila nikirudi alikuwa akinipangia
masharti mengine.
yani hata hela, yani anaongeza. Sasa kupitia yani ile hali nikashtuka. Nikamshirikisha mwenzangu akasema, bwana, hili swala hili kama ni mateso tumetoka tunateseka. Sasa kuanzia saizi achana na waganga wako.
Kina mkachukua jukumu gani hapo tuanzie?
Ndo hapo mwenzangu akawa anazidi kunishauri nifike kanisani.
Kwa hiyo siku umekuja kanisani ulikuwa una matatizo hayo mawili. Kwa hiyo ili la macho ambalo mpaka sasa unatoa ushuhuda kwamba limeisha. Na hilo ulikuja nalo siku hiyo hiyo ili uweze
Namshukuru Mungu mpaka sasa ninavyoongea
mambo safi.
mambo safi.
Kwa hiyo kwa siku hiyo mtumishi wa Mungu tu alikwambia umewekwa huru.
Ndio.
Kwa hiyo ukawekwa huru kwenye matatizo yako yote.
Kwenye matatizo yangu yote. Namshukuru Mungu, ndio maana unaona hapa mikononi nimemshika Jogoo.
Aha.
Mama watoto. Mama watoto ilikuwa tarehe 1. Akanambia, mume wangu, huyu kuku ulisema utamchinja akirudi mtoto wako. Sasa tuachane na huyo mtoto wako akirudi, huyu kuku uende naye kanisani. Nikamwambia sasa
Kwa hiyo sasa, na unapobeba jogoo amekuruhusu, amesema nenda na jogoo.
ameniruhusu.
Naomba kwako mtumishi wa Mungu, naomba kwako mtumishi wa Mungu.
Ukamshukuru Mungu wako. Nikampa mkono nikafurahi, nikamwambia mke wangu una mtazamo wa mbali sana.
Okay, sawa. Unajisikiaje?
Saizi yani nina amani zote. Ndio maana hata asubuhi ninapoondoka mke wangu akanipa mkono, akaniambia mume wangu tembea salama na hii mvua usiogope. Uwezi utaloa ila uwezi kufanya ni kuathirika chochote. Tembea salama. Nikamwambia asante mke wangu, mimi ndo naenda ibadani.
Okay, sawa. Neno la mwisho, una kitu gani cha kumwambia huyu anayetutizama na kutusikiliza kwa sasa, anapitia changamoto huenda ikawa kama hizi ambazo ulipitia wewe na amekata tamaa? Nini hasa ambacho unamwambia wewe?
Cha kumwambia mimi ni kama kweli ana changamoto kama za kwangu hizi au zozote zile, yani asidanganyike na maneno ya watu. Ni kweli, kwa sababu ukikaa kijiweni sehemu yoyote ile, mko wawili watatu, ukaongelea habari za dini kuhusu Mkane, kila mmoja pale atatoa maoni anayojua. Tuachane na hizo story, tuamini Mungu yupo. Fika mahali hapa Forward in Faith utasaidika shida zako zote na utafurahi na hutaamini kama ndo wewe ulikuwa ukipitia shida, na utajiuliza nilikuwa wapi muda wote. Mimi nina furaha yote, nikifika nyumbani ni kicheko tu, mama watoto anasimama ananipokea safi.
Okay, mimi nikushukuru sana na Mungu akubariki na salamu kwa mama zikafike.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Amina.